Na mwingine anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Ningependa nifahamu vipi katika madhhabi ya ahli alhaqi, je, kutia nia kwa kuitamka nia au la, na je inahesabiwa bidaa? Jawabu ni kwamba madhehebu zote za Kiislamu nia si lazima kutamka, zote nia si lazima kutamka, isipokuwa katika mambo machache ndio yamekuja katika sunna ambayo kwamba nia inatamka kama vile hija, labbaik allahumma labbaik wa hakadha, na ziko baadhi ya mambo mawili matatu hivi, lakini nia ni katika moyo kwa madhehebu zote. Lakini tofauti ni kwamba je, ukitamka ni bidaa au si bidaa, ni vibaya si vibaya? Sisi katika madhehebu sisi na jumhuri ya maulama si vibaya kutamka nia. Kuitamka mahambali wanashadidi wao kwao kutamka nia, lakini madhehebu zote za jumhuri zilizobakia si vibaya, lakini si suna, si lazima yani. Kwa hivyo mtu umeweka maulama ile kwa sababu nini? Watu wengi wa kawaida na kuwa hawezi kuihudhurisha nia, kwa hivyo wanajisaidia kwa zile lafdhi, lakini aliokuwa anaweza kuihudhurisha basi si lazima, hakuna si lazima kutamka. Kwa mfano wewe mwenyewe kama kesho unataka kufunga, cha muhimu uone nia yako usiku kwamba kesho nafunga, basi kuisha. Na kusalia dhuhuri, nia yako katika moyo, hii sala ya dhuhuri kuisha. Lakini ukitamka katika madhhabu ya al-Haq wal Istiqama na katika madhhabu nyingine takriban zote si vibaya, isipokuwa katika Hanbali wao na hawa ndio hawa mawahabi wao kwao wanashadidia kutamka nia. Wallahu tabaraka wataala alam wa ahkam.